Zungumza jambo liwe la pamoja, wasizungumze huyu anaongea hili, huyu anaongea hili, watakuwa wanatutenga. Wakawa wakijua kwamba wao wanaiongoza Simba kwa thamani kubwa na uwezo mkubwa, lakini pia bado kuna utamaduni wa hizi Simba na Yanga, lakini wasisahau kuwakabidhi kamati ya ufundi wachezaji wote wa Simba kwa mwaka huu, ili tusipate kisingizio msimu huu tukaenda kucheza ligi na mashindano mengine makubwa. Waishirikishe tu kamati ya ufundi ifanye yake, waikabidhi ili tuweze kuiombea, tuweze kuwabariki vijana wetu tukafanye kazi. Unaweza kumuona Mpanzu alivyo, ni mchezaji mkubwa mzuri, lakini kwenye pichi ukashindwa kufanya yale mambo ambayo tunahitaji. Lakini pia hili ni mambo ambayo nimeona mimi kama Jabiri ya kiutamaduni, kama itawapendeza viongozi basi sio mbaya, kamati ya ufundi ifanye kazi yao.
Hapo ulitaka kuniacha kidogo, kwa maana ulivyozungumza kamati ya ufundi nikawa nataka kuuliza kwamba ulikuwa unajaribu kumaanisha nini, lakini kama nimeanza kuipata picha hivi.
Asante.
Unaamini kwamba bila kamati ya ufundi ambayo unaizungumza ni ngumu kwa Simba kupata matokeo chanya kama ambavyo mnatarajia msimu huu kuanza kurudisha mataji yenu?
Asiamini hilo, bali ninasaidia katika zile 100%, 1% kwenye kamati ya ufundi wanahitajika wachezaji wakapikwa, na ndio maana unaona kila mwaka Simba wanaenda katika kuomba dua kuwakabidhi wachezaji kwa Mwenyezi Mungu na kuelekea ile tamaduni zetu za Simba ya kuiombea dua wachezaji. Kwa mimi nimetumia kama ya asili, umeona, kwenye kamati ya ufundi ili washikwe mmoja mkono mmoja mmoja na wazee, si ndio maana yake? Endapo mimi nitamshika mtu kama Sasabi mkono, atajua nimeshikwa na mzee Jabiri, kuna kitu, si ndio maana yake? Anandai mzee Jabiri anapokuja, kwa sababu mimi nitamwambia
Na nyie wazee huwa mna vitu nyie.
ya 100% tuna vitu, kwa sababu mimi nitamwambia hii toka Sunderland tunaiona hii timu utamaduni upo. Kwa hiyo mimi nakuomba, nalipa kiingilio, nanunua tiketi, nanunua jezi, nakuomba mwanangu katumie nguvu zako zote kuipigania nembo ya nani? Nembo ya klabu ya Simba. Hilo tu linatosha, sio mambo mengine, kwa sababu Simba sasa hivi ina uwekezaji, Simba ni kubwa, Simba iko juu. Kwa hiyo ukienda katika tamaduni sana, watu wengi wanakuwa hawafanyaje? Hawakuelewi, lakini uhalisia wa mtu hauachwi. Ndio maana tukaweka Simba.